Takaposema 2025 mnasema nini? Inusuru Zanzibar. 2025! 2025! 2025! Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania, kakaangu Babu Duni, mwenyekiti mstaafu, First Lady anangojea kuingia Ikulu, Mama Zainab, viongozi wote, ndugu Salim Bimani, mwanasheria mkuu wa chama, na viongozi wote mlipo katika jukwaa kubwa, ndugu zangu wanachama wa ACT Wazalendo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Hamjambo? Kaskazini mpo? Kaskazini mpo? Mko tayari? Mko tayari? Awali ya yote, tuchukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutujalia siku ya leo tuko Kaskazini hapa sote tunazungumzia mustakbali wa nchi yetu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, na furaha kubwa kusimama mbele yenu hii leo kuzungumza na nyie angalau dakika mbili tatu. Ndugu zangu, Kaskazini A, Kaskazini B, Kaskazini yote hii ni mahala ambapo kwamba pana mizizi ya Zanzibar, ndio penye mizizi ya Zanzibar. Kwa hivyo sisi tunawajibika sana Kaskazini A na Kaskazini B, Kaskazini yote, kuilinda Zanzibar, kuikomboa Zanzibar, kuipatia mamlaka yake Zanzibar, bila ya kuogopa, bila ya woga. Zanzibar inalia, Zanzibar inalia, machozi yanatiririka. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti ndugu Othman Masoud Othman akasema mwaka huu 2025 ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Wenzetu wanahangaika, kama kweli wana ushindi wa moja kwa moja kwa yote yaliyofanywa, hawakuwa na haja ya kusisitiza uchaguzi wa siku mbili, lakini hawana ushindi, wanatafuta ushindi wa wizi. Wasingehangaika kuzuia vitambulisho vya Wazanzibari, kuwapa wenyewe Wazanzibari haki zao, kama kweli wanajua wanashinda. Wanafanya yote haya, vyote vitu hivi kwa sababu gani? Wanajua kwamba hawashindi, hawashindi, hawashindi. Sisi hatuna wasiwasi, wakamue, waminye, wabane. Ushindi ACT Wazalendo 2025 ni wa uhakika. Ushindi 2025 ACT Wazalendo ni wa uhakika. Ndio maana ukaona wanatapatapa. Hakuna sababu ya uchaguzi wa siku mbili, hakuna sababu kuandikisha watu ambao kwamba hawastahili kuandikishwa, hakuna sababu kuwanyima fursa wenye haki ya kuandikishwa, hakuna sababu, hakuna sababu.
Sababu ni hiyo kwamba ushindi wao uko mbali, wanauchungulia kule kisima pima 20, hawaoni mbele. Ni wajibu wetu tuwache maskhara, tuwache mchezo. Mwaka huu kaza buti, ukianguka unainuka, hamna kulala. Ikifika Oktoba tung'ang'anue ushindi wetu. Hilo ndio swala na hilo agizo langu, tung'ang'anue ushindi wetu. Ushindi kwetu uko wazi wazi kabisa, na wanajua kama tunashinda, na ndio maana wanababaika, wanahangaika, wanazunguka, wanapanda, wanashuka, kama wapishi wa lami. Hawako sawa, hawako sawa. Kama kweli wana hakika ya ushindi, yote haya wasingeyafanya, lakini hawana hakika, wanajua kwamba hakika hawashindi, ndio kote wanazunguka hivi. Mfanya biashara bwana, kabla kufanya biashara kwanza anatafuta nini? Mtaji. Baada ya kutafuta mtaji, anatafuta nini? Pahala pa kufanyia biashara. Lakini tatu, anatafuta soko, au sio? Soko langu nini? Soko ndio litakupa wewe wateja wa kuja kununua bidhaa zako, ukaziuza, ukapata faida. Ukiwa mfanya biashara anaweka bidhaa dukani kwako, bidhaa ambazo kwamba anazipenda yeye na familia yake na rafiki zake. Sijui mnaelewa? Wateja sio bidhaa wazitakazo. Wateja wana bidhaa zao wanazozitaka, au sio? Mfanya biashara mzuri anaangalia soko lake, anaweka bidhaa ambazo kwamba wateja wake wanazihitajia, sio anazihitajia yeye, wateja wake wanahitajia nini, au sio? Sasa sisi ndio wateja wake, au sio? Je, tunayotaka ndio haya? Angalieni vijana wetu wa kaskazini, tujihisabuni vijana wetu. Huu ni mwaka wa 5. Vijana ni asilimia kubwa katika nchi yetu, au sio? Je, vijana wangapi wameajiriwa kaskazini? Fanyeni hesabu, vijana ngapi wamepata uwezo wakajiajiri na vijana wangapi wameajiriwa? Fanyeni hesabu. Mkifanya hesabu mtapata jawabu. Mkipata jawabu mtajua hatua ya kuchukua. Sawa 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 sawa. Nitakuulizeni mie, muda mrefu mnapiga kelele, mnataka maji, au sio? Maji mnayo? Maji mnayo? Visima vingi, matangi mengi, lakini maji, matangi mengi, matangi makubwa, maji. Shida yako tangi, shida yako pipe za maji, shida yako maji. Maji. Sasa tunakwambieni bidhaa zilizoko sokoni sisi si bidhaa zetu, au sio? Watu wa kaskazini tuna bidhaa zetu tunazotaka na tutazinunua kwa bei yote. Bidhaa ya kwanza tunadai mamlaka kamili ya Zanzibar, au sio? Au sio?
Tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar, au sio? Kwa nini tunataka mamlaka Zanzibar? Kasema hapa mwana mama, ukipata mamlaka yako, ajira kemkem zitakushinda, maji bulbul kila pahala, kila kitu kitakuwa kimejaa katika nchi yetu. Kwa hivyo tuikomboe Zanzibar. Zanzibar inalia, Zanzibar inahitajia tuikomboe. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tusiogope. Wacheni woga, wacheni woga. Tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar, tuyapiganie, na Mungu yuko pamoja na sisi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume kasema tupiganie haki yetu na pigania nchi yako, au sio? Hasa sisi tunafata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na CCM hata siku moja hawawezi kudai mamlaka ya Zanzibar, hata siku moja hawana uwezo huo. Sisi tunao uwezo huo wa kudai mamlaka kamili ya Zanzibar. Naomba ndugu zangu nyote, mnataka mamlaka ya Zanzibar, mnataka maendeleo ya Zanzibar, mnataka Zanzibar uhuru itakayojitawala wenyewe, solution ni moja, mweke Othman Masoud Othman katika akili yako kisawasawa. Hiki ni chuma cha pua, sawasawa. Muweke katika akili yako 2025, piga pwa pwa pwi, tayari kazi imekwisha. Tumekwisha piga kura, zinahesabiwa, tunalinda ushindi wetu, tunampeleka Ikulu Othman Masoud Othman. Asanteni sana.